Maonyesho ya 11 ya biashara na utalii yamefunguliwa mkoani Tanga na mkuu wa mkoa Balozi Dr. Batilda Burian, naye akawataka wananchi wa jiji la Tanga na mkoa wa Tanga kwa ujumla kuchangamkia fursa mbalimbali za kuchochea biashara na kutoa nafasi ya watu kujiajiri wenyewe.
Viongozi, kwa hakika tuna mengi ya kufanya kuchochea biashara, watu kujiajiri. Kwa hivyo ndugu zangu, tutajitahidi kadri tuwezavyo kufungua fursa zote za biashara, lakini pia fursa za utalii. Na mimi sina shaka na Tanga kwa sababu ukaribu ndio nyumbani. Kwa hivyo swala lolote linalohusu hospitality na masuala ya ukaribu, sina shaka na Tanga. Tulikuta wajasiriamali pale, vijana wachoraji wazuri sana, lakini wanatafuta eneo la kuchora, gallery ambayo watachora. Kama sisi huko Dar es Salaam unakuta pale eneo la Oysterbay au Mwenge wanachora, wanaonyesha sanaa zao. Na hii kwa kweli najua Tanga yetu watatusaidia, lakini tushirikiane na jiji, lakini na halmashauri zetu pia tuwe na maeneo ambayo tutawapa vijana eneo la kuweza kuonyesha ubunifu wao, lakini vile vile kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo, kuongeza thamani mazao ya bahari. Na niwapongeze wale wote ambao tayari wameanzisha vikundi kwa ajili ya kufuga majongo bahari. Sasa kwa kuendelea kukushukuru wewe binafsi, lakini na wenzetu wa chemba ya mkoa kwa kazi hii, kwanza kwa ubunifu wa kuja na maonyesho haya ambayo ni onyesho la 11 mwaka huu, lakini tumechukua ushauri wako, tutaendelea kuboresha zaidi na tutakutana tuone tutafanya katika utaratibu gani, lakini pia tumeona kwamba hapa tunaweza kuendelea kufanya shughuli ambayo itawaleta watu karibu kama ambavyo Mheshimiwa Diwani alivyotuomba, tuone tunalifanya katika njia gani. Lakini pili, nina imani yangu basi kwamba kupitia maonyesho haya ushirikiano ulioonyeshwa pamoja baina ya sekta ya biashara na utalii, lakini na sekta za umma na wananchi wote itaendelea kuboreshwa, na kwa kweli tunahitaji katika kupanga mikakati ya pamoja ili kushindana na changamoto za ufunguaji wa fursa mbalimbali.
Kwa upande wake Vincent Minja, rais wa chemba ya wafanyabiashara, akautaka uongozi wa mkoa wa Tanga kuboresha maonyesho kwa mwaka 2025, kwani maonyesho hayo husaidia kutangaza shughuli na biashara mbalimbali zilizopo mkoani humo.
Maonyesho haya yanatusaidia kutoa taarifa ili kujua fursa ambazo ziko mkoa wa Tanga. Pili, kutafuta masoko ya bidhaa zinazotengenezwa hapa ndani ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tangia maonyesho haya yameanza, tumeona kuna mafanikio makubwa sana ya kupata masoko ya bidhaa pamoja na watu kujua mkoa wa Tanga. Mimi mwenyewe binafsi nimekuja hapa, nimepata taarifa nyingi sana hata bandari, na natembea sehemu nyingi sana mheshimiwa, na tunakutana na watu wengi sana, tunapiga debe sana kwamba watu watumie bandari ya Tanga. Juzi tu nilikuwa Irani, wana meli tatu ambazo zinatoka Irani kuja Tanzania, na walikuwa wanalalamikia kuhusu swala la ucheleweshaji. Tukaambia badala ya kuingia bandari ya Dar es Salaam, nendeni bandari ya Tanga. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, maonyesho haya ni jambo la muhimu sana na tunaomba litiliwe mkazo, yaendelee kufanyika kila mwaka. Mwaka kesho tutajitahidi pamoja, tushirikiane, yawe bora zaidi.
Naye diwani wa kata ya Usagara Michael Mwenda akaelezea hali ya usalama iliyopo inayovutia wafanyabiashara kuchangamkia fursa za kiuchumi, huku washiriki wa taasisi mbalimbali zilizopo katika maonyesho hayo wakaelezea ushiriki wao na kukaribisha watu mbalimbali kununua na kujifunza katika maonyesho hayo.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, 100% ya washiriki wa maonyesho haya wamependezewa sana na Usagara. Na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikikupendeza, kule ilipokuwa inafanyika pia ni Tanga. Yapo mambo mengine yanaweza yakafanyika, lakini tunakuomba ikikupendeza, nikuletee ombi hili ambalo limeombwa na wengi.
Maonyesho haya yaendelee kufanyika Usagara, kwa sababu Usagara ni salama. Usagara imezungukwa na takriban kata 8. Leo ndo mara yako ya kwanza kufika katika viwanja vyetu vya Usagara, lakini Usagara imezungukwa na karibuni kata 8. Kwa hiyo ni rahisi sana wananchi kuweza kufika hapa kutokana na uhalisia jinsi ulivyo, usalama, usafi.
Wakulima, sio wakulima tu, hata wananchi wa jiji la Tanga waweze kutumia kama lishe. Kwa hiyo tunawapa elimu ya kutengeneza bidhaa mbalimbali au namna ya kuandaa kwa ajili ya kutumia, kwa sababu kuna folic acid. Kama tunavyofahamu, folic acid pia imekuwa serikali ikifanya juhudi mbalimbali kuwaelimisha watu, hasa kina mama mfano wajawazito, kutumia vile vidonge vyenye folic acid. Kuna madini chuma, madini ya calcium kwenye hii ambayo faida zake zinafahamika kuimarisha afya ya mifupa mfano. Alafu pia ina nyuzi nyuzi ambazo zinasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, kwa hiyo afya ya utumbo pia.
Unakula fiber ile au?
Hapana, hii inaandaliwa. Tuna bidhaa mfano kama huu unga huu. Huu ni mwani huu ambao umesagwa. Kwa hiyo hii ni tayari kwa kutumika. Alafu tuna kama hii hapa pia tunatoa elimu ya kuandaa jeli hizi hapa ambazo zinatumika. Huu ni mchanganyiko wa mwani na dafu. Kwa hiyo ipo tayari kwa kuliwa.
Hii ni nyinyi watu wa jiji au ni wajasiriamali wakubwa mnafanya hivi?
Ni halmashauri ya jiji kitengo cha uvuvi.
Sasa
Kujenga kiwanda kwa ajili ya uchakataji wa bidhaa za mwani na kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo hii itawalenga hasa wakina mama wa halmashauri ya jiji la Tanga.
Vikundi vingapi vya wafugaji?
Majongo Bahari tuna vikundi 10 na mwani tuna vikundi 26. Kaa tuna vikundi 10 pia.
Pia awe na barua pepe ili mfumo wetu uweze kumtambua na kuweza kufanya sajili yoyote BRELA.
Kuwapa wanachama pamoja na waajiri wetu huduma ambazo tunatoa sasa hivi za kimtandao. Mwajiri anaweza kuandikisha wanachama wake kwa kutumia employer portal, anaweza kulipa michango ya wanachama wake na pia kuangalia taarifa za michango ya wanachama wake. Na pia mwanachama kutumia simu yake ya kiganjani anaweza kuangalia taarifa zake za michango. Hii inatupunguzia usumbufu wa kutokuonekana michango katika Standard Bank. Karibu sana.
Sekta ya mkonge nchini. Tumekuja kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kutangaza fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta ya mkonge, ikiwemo kilimo, mashine za uchakataji, uzalishaji wa mbegu na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na malighafi ya mkonge. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika uwekezaji.
Maonyesho ya 11 ya biashara na utalii yaliyobeba kauli mbiu isemayo kufungua fursa za kiuchumi kupitia ushirikiano wa sekta za umma na binafsi. Pamela Chaula, Tanga TV.